Pamoja na zawadi ndogo ndogo, safari za nje na pesa taslimu. Sawa sawa, eh? Hapo ndio mahali ambapo watu wote wa Eternal wanajivunia napo. Na umeona watu wote ukiwaambia unataka gari, nataka nyumba, hiyo yuko kwenye bonus hii. Sawa sawa, unaelewa hilo? Najua eh? Lakini najua gari ndio kwenye bonus gani. Kwenye bonus ile ya kuzawadi na kupongeza. Umeona unapongezwa, wengine wanapelekwa China. Kwa hiyo lipa nauli wale nauli kwa walilipiwa eh. Na wewe pia utalipiwa kupitia level yako. Sawa sawa. Lakini hapo ndio kwenye utajiri na kuna kwenye mabadiliko sasa. Alafu wanasema kufanya mabadiliko inahitaji fungu la fedha la pamoja. Ndio maana tunahangaika kuchimba madini, kuchimba dhahabu, najua akipata dogo moja kuuza anapata ile hela yote kwa siku moja. Lakini wale wachimbaji wadogo wadogo wale wanakaa huko miaka na miaka, anapata dogo 800, anakula kidogo, anakata miaka 10 hajapata, anamalizia siku moja apate dogo dogo. Na wenyewe wanasema siku moja anaambia ukilipata lile kama unaweza kulimeza bora ulimeze, maana anaweza taka kuua. Alafu kutwa za hiyo hiyo utakuwa ni pesa ya mara. Mtu ajue bora apate dhambi, moto utakuja baadaye. Kutoka pale anaanza kuchimba sasa utaki basi. Anakula hela yake. Muomba Mungu atakusamehe kidogo na utakuwa moto utakuwa moto kwa baadaye kitu yeye anaenjoy. Kwa sababu ushapata ile moja, eh? Inakuwezesha kujenga nyumba tatu za ghorofa 10 za kupanga. Utakuwa mtu maskini tena. Unaweza kuwajengea watu hata misikiti kama makanisa kama matatu matatu pande matatu. Kwa mpunguzi kidogo. Unaungua upande kwanza utabaki hapo. Au utakuwa wewe. Kwa sababu klabu yako ni ya kuua. Lakini ile umeitumia vizuri. Sawa. Si mwenye nguvu ndio mwenye haki. Au sio? Hamna. Jamani, tumeingia kwenye mada ya huko, umeshanielewa mtu ambayo ulio nayo. Kwa lazima uwe na picha hii. Ujue kwamba unahitaji kuwa na level 6 watatu kwa ajili ya kwenda level 7. Yaani ujue hilo. Kwa sababu hapa ndio mahali pa kumalizia. Kwa kama hujaonyesha kitu, maana yake utakuwa unafanya kitu ambacho huna ramani yake. Pale juu paonekane hiki kitu. Na ikiwezekana wewe unasema kwamba okay, miezi mitatu hii najenga huyu. Miezi mitatu pia najenga huyu. Baadaye nakuja kupata. Huwezi kujenga hii midugu wakati mmoja, haiwezekani. Kuna nafuu tu kwamba wakati unajenga huyu unamuulizia na sio kwamba unamwacha, unakuwa nao wote. Ila unamwangalia kwa wakati nani, sio lazima huyu. Tunamwangalia nani leo anakimbia akili yake mafuta taa ya kujaa sana. Sawa eh? Kwa sababu kumbuka wakati hao wanafanya kazi kwa pamoja watakuwa wanaona huyu akiingia huko kwa Kabedi akitoka anacheka mpaka huyu unaona anacheka. Unajua kwa nini anacheka? Kapata hela huko mbele. Huyu katoka pale kakasirika kanuna kabisa. Unamwambia bwana vipi? Ah, poa bwana baadaye. Kwa hiyo unajua huyu anapata. Kwa hiyo ile unakuja kuona ndio na kazi ya kwanza kukupatia ile akili ili akiweza kuelewa vizuri kwanza ile gari anaendesha mwenyewe unamwacha unaanza kumfundisha huyu naye anakuja. Ndio maana lazima uweke time hiyo, maana yake kuwasaidia hawa waje hapa. Wakati huo na wanarudi hapa walikuwa kwenye level ya 5. Kumbuka mtu wa level ya 5 ndio kusaidia kwamba lazima awe na level ya 5 wengine pia ni yake watatu, ndipo naye aje level ya 6. Kwa hiyo ndio kazi ya kufanya. So ukisema kwamba huyu kashindwa kufanya, maanake ndio maana nikasema huyu level ya 5 chini anakuwa na level ya 4, ambaye level ya 4 ni mtu ambaye wakati wowote, yani muda wote anapaswa kuwa hivyo. Na kwa sababu kumbuka huyu akishafanikiwa, ukishamsaidia kufanikiwa ku maintain ile level ya 4 kwa miezi miwili, maana anakuwa level ya 5, utakuwa na wengine chini. Kwa kila wakati kile kitu kikifanya vizuri kutoka hapa kitakuwa kinajiendeleza chenyewe kufanyika chini, na ile biashara itakuwa inakuwa sawa sawa. Maana zile leo tunaanzia chini, ya tatu, atakuja ya nne, atakuja ya tano, atakuja ya sita, atakuja ya saba, atakuja ya nane, atakuja ya tisa, lakini kutoka wapi? Chini. Ndio maana muda wote tunapaswa kuendelea kuongea, ongea na wanafunzi, kuwashirikisha watu, kuongea kwa ajili ya kuwapa huku watoto kwenye madarasani, tunaongea kwa ajili ya watumiaji, tunaongea kama Ongea na watumiaji ambao hawapati matokeo mengi, basi lazima ujitafakari kabisa. Kwa hiyo pia unajikuta lazima urudi kujifunza kwenye product, kuna nini, nakosea wapi. Inawezekana wewe huna makosa, daktari pengine kishamwandikia zile product. Kosa lako wewe ni kwamba katika kule kufuatilia wewe unakuwa hufuatilii kwa umakini. Na niwaambie hakuna jambo zito kidogo la kufuatilia kama kumfuatilia mtumiaji, kwa sababu ndani yake kuna mashaka, kwa kuwa product zinapoingia mwilini kwa mwanadamu zinakwenda kufanya mwili urudi kwenye ule uwezo wake kufanya kazi. Kila organ inarudi kwenye function, hata zile nevu zikigongana, yale maumivu yaliyokuwa anasikia kabla hajaanza kutumia zile bidhaa yanakuwa mara mbili yake, kwa sababu sio kila kitu kinakuwa kichwani. Sasa pale ni mahali pa kumsaidia ili asije kuacha kutumia bidhaa. Lakini wakati mwingine inatokea zile product unazompa zinakuta tayari zinaanza kusaidia watu, namna ya kumsaidia matumizi ya maji. Hiyo ni nishaelekeza, sina haja ya kuyarudia maneno haya, lakini natakiwa kuelekeza watu wengine. Akimudu kuyatumia maji vizuri, madhara yale yatakuwa madogo sana. Kama vile mtu kapiga goti, lakini asipotumia maji vizuri ataumia sana. Naeleweka vizuri? Hata kutoka mapema maandalizi ya malengo. Sasa nataka kidogo nikueleze kitu cha msingi sana katika hii product tuliyo nayo leo. Hii sasa inakuja njia hii. Tunakwenda kualika sasa hivi. Maana tunapoenda kualika basi tuko bado kwenye malengo ya kufanya maandalizi ya kwenda kwenye malengo yetu, ndio eh? Kualika kwa mujibu wa biashara yetu kuna hatua, lakini sisi tunapita njia ya mkato kutoka leo. Tunaalika tutakuwa lini? Jumamosi. Lakini ukitaka hasa kubakia kwenye network marketing, kualika kuna hatua. Hatua ya kwanza ni name list. Hatua ya pili ni kujenga urafiki, tunasema ile sababu unapochukua name list ya mtu, maanake unachukua jina lake la yule mtu ikiwa hamjuani, ndio hivyo. Kwa cha kwanza kinachofuata ni kujenga naye urafiki, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Siku ya nne unaomba appointment ya kukaa naye mahali ili uweze kumfanyia usaili, si ndio hivyo eh? Baada ya usaili sasa unakuja kufanya nini? Hiyo ni hatua ya tano. Kwa ina maana unapokwenda kufanya leo, maana unaruka hatua nyingine zote nne. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana, na ndio maana unakuta asilimia 10 au kubwa ya watu tunaalika watu wengine wanakuja na kuondoka, kwa sababu unamshtukiza, hujamuandaa, hujamuonyesha unakuja kutaka kumpa nini, na yeye akija anakuja na mawazo yake ya ile shida aliye naye. Watu wengi najua kina mama, hasa wakina mama na pesa ndio labda kuna mikopo na kuna mikopo, sawa, na baba maelezo mengine, kwa hiyo anakuchukia moja kwa moja, sawa sawa, anakuchukia moja kwa moja kwa sababu unampotezea muda. Mwingine baada ya dakika 10 bwana nao mambo yao haya haya, matapeli wakubwa tayari anaweza kukuambia. Kwa hiyo lazima uangalie unachotaka kuongea naye yule kwa wakati ule mpaka akuelewe, na ni vyema ukatumia hata dakika 5 ikiwezekana kukaa na mtu mmoja kabla ya kumpa kazi ya kumwalika. Halo, hiyo milango acheni basi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo lazima angalau at least uweze kupima kitu gani kutoka kwake, muone ana nini, anataka nini, labda ana mapungufu ya gani. Kwa hiyo lazima uanzie mbali kidogo. Hii kazi haitaki ule wingi wa kugawa peperushi, wanataka ule uchache wa walioelewa. Si kama unanielewa vizuri? Nataka sasa, mwalimu anataka alika, unaweza kujaza ukumbi lakini ukatoka ukumbi mzima ukaondoka ukakosa hata mtu mmoja, maanake wewe utakuwa umefeli. Kwa mujibu wa mkutano ule utakuwa umefanya nini? Umefeli. Matokeo ya mkutano maana yake watu wapya waingie na watumiaji wapya wapatikane. Tunasema ule mkutano umefanikiwa. Sawa sio sawa? Sawa. Kwa hiyo lazima uwe makini katika kuzungumza na mtu unayekwenda, na usimlazimishe mtu. Habari yako la salama, pole na harakati.
Lazima nataka tushike. Unaweza kumpa dakika 5 kuondoka. Uone yuko reasonable. Kama umejiseti vizuri, sawa. Hamwezi kusema barabarani, sogeza mahali kama kwa mkae. Nunua hata maji madogo, ndio unafanya kazi na huyu. Kwa sababu kama umeshindwa leo kupeana namba za simu, urafiki wenu utakuwa mkubwa kuliko kung'ang'ania kipeperushi mara moja. Kama unanielewa sasa. Bwana cheka mtaka. Kung'ang'ania kipeperushi moja kwa moja kuna sisi kawaida kwa baadaye sema pita pale na kitu na kitu.
Ndio wengi wanafuata.
Lakini ukitumia just a moment kukaa naye ukajua kweli anahitaji ama hapana, basi muombe radhi aende tafuta mtu mwingine. So itumike kutwa nzima kutafuta watu watano ambao unaona this is the real person, watu ambao they need something. Unaweza kukuta darasa limekaa pale la watu 20, 25, alafu wote wamekaa kama vile wamepigwa sindano ya ganzi, hakuna anayetoka. Kama unanielewa sawa sawa. Kwa hiyo nafasi pekee unataka kuitumia, watu wanaalika nika. Mimi sijawaambia mwimbaji wangu mmoja yuko na sita sasa hivi. Mtu mzima aligawa vipeperushi 150 hakupata hata mmoja. Bunda hivi. Wewe chukua tu baadaye tusikie, wewe chukua tu bana. Hivyo hivyo. Basi nimejaribu sana kuwasisitiza namna ya kugawa vipeperushi. Naomba sana yaani ifike mahali pate wageni wachache, lakini ambao they are real needed one. Eh? Eh. Eh. Hapana. Jamani, mimi binafsi nimetoa kugawa vitabu. Sasa kuna hasira. Kwanza kuna kugawa tu vitabu, nataka pia kama mimi nikawa
Mwalimu hapo umezusha kwa sababu kwa shida leo umezungusha.
Eh? Eh. No.